Baadhi ya viongozi nchini wakionekana kumsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuendelea kuhimiza umoja wa jamii ya Mlima Kenya. Leo hii amefafanua lengo lake la kuunganisha jamii hiyo, akisema kuwa kama kiongozi wa taifa hawezi kuwa na uhuru wa kuunganisha jamii zingine ikiwa mahali alikotoka kuna mgawanyiko mkubwa kwa misingi ya kisiasa.
Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha.
Naibu wa rais akionekana kuwasuta baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wanaonekana kupinga lengo lake la muungano, akisema kuwa kama jamii kuwa na ushawishi mkubwa katika meza ya serikali ni lazima likuwe na umoja.
A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people. Na rais amefanya mzuri, amesema tupendane kila mtu. Wale tulipingana, wale tulishinda, wale tulishindwa, watu yote we work together.
Aidha, amesema kuwa viongozi walio na azma ya kunyakua viti kadha kwa kueneza siasa wakati huu wangoje mwaka 2027 ili kupigania nafasi hizo, huku akiwarai kuheshimu viongozi teule waliopewa mamlaka na wananchi.
Muheshimu viongozi wenu. Mtu asidanganye nyinyi kutukana viongozi wenu. Respect your leaders. Muheshimu na mkae na hawa. So that hao viongozi wenu wakuje tuketi na hawa. Na wakija kwa meza wanaheshimiwa kwa sababu you are united. Kila mtu ambaye amepewa kazi na watu ya Kenya apewe heshima yake. Wale ambaye wangetaka kuchukua viti wangoje. Wakati si utafika. Kila mtu apewe nafasi afanye kazi yake ile Mwenyezi Mungu amekupatia kupitia kwa raia. And that's all we are asking. Ndio tuweze kufanya kazi yetu, tuweze kufanya na ile njia ambaye inatakikana.
Wiki ijayo naibu wa rais anatarajiwa kuandamana na Rais William Ruto kuzuru kaunti za maeneo ya Nyanza.
Wiki ijayo nitaungana na yeye kwenda huko Nyanza. Twende Siaya, twende Kisumu, twende Homa Bay, twende Migori, tutafute urafiki.
Fredrick Wambua, Undugu TV.